Ah, huyo mama yako unamuita hapa hayupo.
Anaita majina hatuyajui.
Nimeshakwambia naitwa nani? Naitwa Vida, mchawi smart. Hakuna mtu ana nguvu kama mimi. Na ndio maana nilikuona wewe. Mimi sijakosea kukuita wewe. Nimefanya kwa makusudi. Najua unaniweza. Tunaweza kushirikiana. Tunaweza na tutaweza. Nataka tushirikiane tukaifanye hiyo kazi. Leo hii mguu wangu, mguu wako. Lazima tupate kile kiumbe kwa nguvu yoyote ile. Uko tayari?
Hilo limekaa sawa. Kuhusu hilo usijali kabisa, ni kazi tutaifanya, tunaweza tukaondoka.
Safi sana.
Umefuata nini wewe nyumbani kwangu na roho yako mbaya?
Mama, sina nia mbaya kufika hapa nyumbani kwako. Lakini nikiwa kama binadamu nimetambua ni jinsi gani nimekukosea siku ile. Kutokana na makosa ambayo nimeyafanya, haya ndo ambayo yamenifanya nije nyumbani kwako kwa ajili ya kukuomba msamaha. Kwa sababu kweli niliona kwamba ni kweli nimekukosea. Nimekuja kwa ajili ya kutaka radhi zako kama mama yangu. Naomba unisamehe.
Kijana, ulinikosea sana siku ile. Ulimkosea pia hata na Mungu wako. Hivi mtu mzima kama mimi natapatapa kama vile eti unasema anaigiza huyo bwana wenzetu. Unaona ulinitendea haki? Ulinikosea sana. Lakini namshukuru na nampenda sana yule kijana mliokuwa naye mwenzio, mwenye roho ya utu. Unaona? Lakini wewe ulichofanya, yaani ungekuwa peke yako ungeniacha mimi natapatapa pale. Nikwambie kitu, jifunze kupitia yule mwenzako. Ukiona mtu ana shida msaidie. Sio kumsaidia tu mtu unayemjua, hapana. Hata wewe pia unaweza kupata shida, ukasaidiwa na mtu mwingine, au hata huyu mimi ambaye sikutaka ukataa kunisaidia. Watu tunatakiwa tuishi hivyo kwa kusaidiana, sio kutupana kama vile. Mimi nimekusamehe mwanangu, ila badilika.
Kwanza nimefurahi kwa sababu hapa ndo nimegundua utofauti wa mtu mzima na mtoto. Kweli mimi ni mtoto na wewe ni mama. Nafurahi kwa kuwa umenisamehe mama.
Nashukuru. Yule mwenzio leo yuko wapi mwenye roho nzuri?
Rafiki yangu ana matatizo kidogo.
Eti?
Ndio maana sijaweza kufika naye.
I see.
Japo yeye ndo ambaye alinielekeza nifike hapa kwa ajili ya kukujulia hali unaendelea. Ila na yeye alitamani sana kufika hapa, maana yeye ndo aliniambia nenda kamwangalie mama anaendelea. Na yeye ndo alinielekeza.
Jifunze sana kupitia yule. Sawa baba? Vile ndio tunapotakiwa watu tuishi. Nasikia mwanangu?
Sawa mama.
Asante. Salimie sana yule mwenzio.
Nashukuru.
Mwambie nampenda sana.
Asante.
Haya, asante baba.
Ah.
Nini mwanangu?
Naumia.
Nafanyaje mimi jamani? Ila sijikaze mwanangu. Nafanyaje mimi? Nafanyaje mimi jamani? Nafanyaje mimi jamani? Jikaze mwanangu, basi ngoja nimpigie mtu wa bajaji aje nikupeleke hospitali.
Oh yeah, mama ina. Mama, mama nisaidie mama. Mama naumia mwenzio mama.
Hapatikani. Mungu. Pole mama, pole. Mwingine.
Mama inauma, naumia. Naumia, naumia, naumia.
Siku ya kufanya ni kweli mitoto inateleza. Huyu naye hapatikani. Mungu wangu. Nafanyaje mimi jamani?
Naumia. Mama.
Pole pole mama, pole mwanangu.
Oh, mama. Oh, mama naumia mgongo.
Tabia. Jamani. Nafanyaje jamani sasa hivi mimi nafanyaje?
Mama mimi sikucheka. Akiamua siamini yani. Ha!
Nini?
Hata siumi.
Kwa hiyo hayo ulikuwa unafanya masiala.
Ya kumbe ndio utakuwa naeka hivyo. Ah, kwa hiyo mama na mimi nakupenda. Ah.
Hebu niachie ujinga wako wewe. Hivi ni vitu vya kufanyia masiala hivi? Eh? Hivi ni vitu vya kufanyia utani hivi na kuuliza wewe? Hivi jua ni heka gani umenipa mimi wewe? Kwanza nikifikiria ndani sina kipisi 5 shilingi. Hapa napiga mahesabu hata gari yenyewe ikija nakupeleka na nini? Afu unafanya masiala?
Masi nakwambia masiala lakini.
Sasa wewe unajua masiala, mimi kwa najua kama ni masiala.
Sasa mama, mimi ningejuaje wewe unanipenda pasipo kufanya hivyo?
Acha ujinga wewe. Fanya masiala na vitu vingine, sio vitu kama hivi. Yaani usifikirie unapoona huu ujauzito umebeba, lakini mimi hapa usiku silali nawaza mtoto watu utakuwaje. Alafu unaletea masiala. Eh? Unaletea masiala kwenye vitu kama hivi?
Mama basi usinifokie.
Unajua kama ni wewe wa mtu? Pumbavu wewe.
Usinifokie mama.
Sijapenda hata kidogo yani.
Jamaa ukinifokia hivyo naumia tumbo.
Unaumia tumbo ulivyoniumiza mimi kwa ujinga wako hapa saizi. Naumie sana mjinga wewe.
Basi nimekwambia samahani.
Kwenda uko staki mimi masiala kijinga kijinga.
Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake.
Ah, huyo mama yako unamuita hapa hayupo. Mama yako yuko huko. Mimi najua alipo. Glory, unanikumbuka? Vizuri kama unanikumbuka. Nimekuja hapa Glory kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na hichi kiumbe chako kilichokuwa tumboni. Kuna watu wabaya wengi sana ambao wanakufuatilia. Wanatamani sana hichi kiumbe, wanakitamani sana. Kwa hiyo mimi sitokubali hata siku moja wanadamu waje kuteketezwa na wanadamu wenzao. Nimekuja kukulinda wewe pamoja na hichi kiumbe ambacho kiko katika tumbo lako. Kuna wanadamu ambao wanajiita wao ni wachawi, na mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kuwakomesha kabisa na kuja kuwakomesha katika vitendo vichafu ambao wanataka kuvifanya. Sitokubali. Sitokubali kumuona mwanadamu yeyote anakuja kuonewa. Nimekuja kwa ajili ya kuja kuwalinda nyinyi, wamama wajawazito na wamama wote ambao wanaonewa na paka wanaume, yaani kifupi dunia nzima nimekuja kuilinda. Mimi ni Nabii Etutu. Nashukuru umenifahamu vizuri. Naomba uwe na amani. Sasa basi, nimekuja hapa kwa sababu ya kuja kukukinga wewe. Na sitaki hata siku moja ukateseka. Sitaki familia ije kuteseka. Nimekuja kukulinda hichi kiumbe pamoja na umama ambaye amebeba hichi kiumbe. Kuanzia leo mtakuwa katika mikono salama katika hii nyumba, pamoja na mama yako mkwe na familia yako nzima. Na mtu yoyote ambaye atasogelea nyumba hii, na zikinga pembe zote za hii nyumba, ambao ni pembe 6, na zikinga zote zote nazikinga. Wachawi, watu wabaya, vinyamkela ambaye atakuja kugusa hii nyumba, kitachompata atakijua yeye. Glory, nikutakia siku njema, amani iwe nawe pia na mamako mkwe.
Mkuu, mbona kama tumepiga shoti? Alafu hapa nilikwambia kuna ulinzi mkali sana. Hii ni shoti kabisa.
Hakuna shoti, ndio inajichaji. Acha uoga wewe. Jikaze mtoto wa kike, ndio tuko kazini.
Zinajichaji?
Ndio.
Zinajichaji vipi kabisa? Na hii si ni shoti kabisa umeme.
Hakuna shoti hapo. Tuko kazini mtoto wa kike. Jikaze. Haya tuinuke, twende kazini.
Vumbi la roho linainuka.
Mkuu, mbona kama unaogopa?
Hakuna, ni vibe tu.
Mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti yakisubiri tukio.
Mkuu, hii ni shoti kabisa. Hii ni shoti mkuu. Nilikwambia hii nyumba ina ulinzi mkali sana. Hebu tuondoke tukajipange turudi siku nyingine.
We, sitaki kusikia unaniambia tuondoke. Kwa nini tuondoke? Ni marufuku kukata tamaa. Sikiliza, nenda ndani kachukua kile kiumbe.
Yaani naisikia kabisa hii ni shoti tena nirudi ndani.
Wewe, mimi si mkuu wako, nimekutuma ndani. Nenda kachukua kile kiumbe. Fanya haraka.
Hapana mkuu. Hii hainiingia akilini. Nimepiga shoti afu unaniambia nikafuate kile kiumbe. Wewe ndio mkuu wangu, unatakiwa ndio kakifuate kile kiumbe. Nenda, mimi nakusubiria hapa nje.
Hapana, haiwezekani. Wewe huwezi kunituma mimi. Mimi ndo mkuu wako. Na kuamuru, nenda kachukua kile kiumbe. Ninakutuma, nenda.
Hapana mkuu. Nenda, mimi nakusubiria hapa kwa sababu wewe ndio una nguvu zaidi yangu. He? Mkuu kaondoka? Hii inawezekanaje?
Nyakati za